Lakini siku ya leo tunajifunza kitu kingine tena ambacho ninakitaka ukiandike ili nikufundishe ama niseme na maisha yako ama nizungumze na wewe. Andika hivi: ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie. Ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie. Ruhusu mapenzi ya Mungu yaweze kutimia. Tunapozungumza kuyaruhusu mapenzi ya Mungu yatimie, unaweza ukajiuliza vitu vingi ama unaweza ukajiuliza mambo mengi, lakini lazima tu uelewe kwanza mapenzi ya Mungu ni nini na kwa nini tunayaruhusu mapenzi ya Mungu yatimie kwa maisha yetu. Alafu kitu cha tatu unachotakiwa kujua, upo katika wakati gani, upo katika majira gani, upo katika kipindi gani, upo katika wakati gani, katika majira gani, katika kipindi gani. Lakini tunachokizungumza ni kwa habari ya kuruhusu mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Haijalishi upo kwenye wakati gani, haitajalishi. Haijalishi unapitia nini, haijalishi. Haijalishi watu wanasema nini juu ya maisha yako, haijalishi. Haijalishi watu wanazungumza nini, haijalishi ni nini kipo mbele yako. Kwa hiyo tunaposema tuyaruhusu mapenzi ya Mungu yatimie juu ya maisha yetu, lazima uelewe wewe kama mtoto wa Mungu upo katika wakati gani, upo katika kipindi gani. Sema amina.
Amen.
Unapojua upo katika wakati gani ama upo katika kipindi gani, Mungu atakupa namna ya kuomba ili kutimiza kile ambacho amekusudia kitimie. Sema amen. Sio kila maombi utaomba yatakuvusha. Sio kila maombi utaomba yatabadilisha maisha yako. Sio kila maombi ya utaomba yataleta matokeo. Kuna maombi unaweza ukaomba, badala ya kuona mabadiliko, badala ya kuona matokeo, unaona vita inaendelea kuwa kubwa, kulingana na aina ya maombi ambayo unaomba na kipindi ambacho unapita. Kuna kipindi unaweza ukawa unakipitia, kuna aina ya maombi ambayo Mungu alikusudia uyaombe ili akuvushe, na kuna aina ya maombi ukiomba, badala ya kuona nguvu za Mungu, badala ya kuona uwepo wa Mungu, badala ya kuona unavuka kwenye jaribu, unaona vita vinaendelea, vita vinaendelea. Ndio maana ninaposema ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako, lazima uelewe upo kwenye wakati gani, upo kwenye kipindi gani, nini unachokipitia kwa sasa, ni jaribu gani liko mbele yako. Mungu atakupa aina ya maombi yatakayosababisha uvuke kwenye hilo jaribu. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mwambie mwenzako ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie. Lazima ujue upo kwenye kipindi gani, upo kwenye wakati gani, upo kwenye situation gani, ni nini unapitia. Kuna mambo najua unayapitia yanakuumiza kichwa. Kuna mambo unayapitia najua hauko na majibu nayo, lakini unayapitia, na wakati mwingine haujui kwa nini unapitia, ila unapitia. Sema amen.
Amen.
Mungu anapotaka kujitukuza kwa ajili ya maisha yako, ni lazima uruhusu mapenzi yake yatimie. Unajua kuna mapenzi ya Mungu kutimia na kuna mapenzi ya mwanadamu na kuna mapenzi ya watu na kuna mapenzi yako wewe binafsi. Yaani wewe kuna mambo unataka yatokee hivi na kuna vitu Mungu anataka vitokee hivi, kwa sababu Mungu anajua hili jambo likitokea kwenye maisha yake linaweza likaleta ushuhuda, na kuna vitu wewe unatamani Vitokee kwenye maisha yako, na kuna vitu Mungu anataka vitokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima tujifunze kitu kimoja, kuruhusu mapenzi ya Mungu kutimia ili tuweze kuona mabadiliko, ili tuweze kuona utukufu wa Mungu, ili tuweze kuona kuinuliwa, ili tuweze kuona kuheshimika. Tunaporuhusu mapenzi ya Mungu kutimia, kuna jambo la heshima linaenda kutokea. Kuna jambo fulani linaweza likatokea kwenye maisha yako likaleta heshima. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo naposema ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie, lazima uelewe upo kwenye kipindi gani, ni nini unakipitia kwa sasa, ni jaribu gani ambalo unalipitia sasa hivi, unapita kwenye jaribu gani, unapita kwenye kipindi gani kigumu, na katika hicho kipindi unachopitia ni aina gani ya maombi unaomba, sababu kuna aina ya maombi utayaomba ukiwa kwenye kipindi kigumu yakakuvusha, na kuna aina ya maombi utaomba ukiwa kwenye kipindi kigumu yasikuvushe. Kwa hiyo lazima uelewe ni aina gani ya maombi nitaomba na ninapita kwenye wakati gani, ninapita kwenye kipindi gani, kwa sababu yale maombi utakayoyaomba yanaweza yakakuvusha na yanaweza yasikuvushe. Kwa hiyo hata Yesu alipokuwa ana safari yake ya kuuendea msalaba, si kila maombi angeweza yakaomba yakamvusha. Angeweza kaomba maombi ya vita na yale maombi ya vita wakati mwingine yasimvushe. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu Mungu anataka vitimie. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Soma Mhubiri 3:1. Soma Mhubiri 3:1, Biblia inasemaje? Alafu nitakufundisha mapenzi ya Mungu ni nini. Mhubiri 3:1, hujafika? Biblia inasemaje kwenye Mhubiri 3:1?
Kwa kila jambo kuna majira yake.
Kwa kila jambo kuna. Haupitii kwa sababu Mungu amependa upitie. Unapitia kwa sababu ni majira. Mwambie mwenzako ni majira. Sema amen. Naomba niulize swali moja. Kwa nini? Kwa sababu kuna maombi unaweza ukayaomba, hayo maombi yasikuvushe kwa sababu si majira yake. Majira haya Mungu alitaka uruhusu mapenzi yake yatimie, na hajaruhusu wewe uingie kwenye maombi ya vita. Anataka wewe uruhusu mapenzi yake yaweze kutimia juu ya kile unachokipitia na sio uingie kwenye maombi ya vita. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi ya vita na si wakati wa kuomba maombi ya vita, maana yake haujayaruhusu yale mapenzi ya Mungu kutimia juu ya kile unapitia. Sema amen.
Amen.
Safari ya Yesu ya kwenda msalabani, unaonaje angeanza maombi ya vita? Angeanza kuomba maombi ya vita. Kwa hiyo Yesu hati gani? Haijalishi unapita kwenye eneo gani, haijalishi unapita kwenye jaribu gani, haijalishi watu wanasema nini juu yako, haijalishi watu wanazungumza nini juu ya maisha yako, jifunze kuyaruhusu mapenzi ya Mungu kutimia juu ya kile ambacho unakipitia. Sema amen.
Amen.
Usiku unapita, ruhusu mapenzi ya Mungu yafanyaje? Yafanyaje kanisa? Nasema tena yafanyaje? Ya. Nataka nikupe kama mfano. Kwa nini tunaruhusu mapenzi ya Mungu? Ili kupitia vita yako Mungu ajitwalie nini? Utukufu. Sema amen. Kupitia jaribu Mungu ajitwalie nini? Utukufu. Sema amen. Nitakupa maandiko, lakini andika hii kitu ambayo inaweza ikakusaidia. Mapenzi ya Mungu ni neema ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha yetu ili kutimiza kusudi. Mapenzi ya Mungu ni neema ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha yetu ili kulitimiza kusudi lake. Inamaanisha kusudi la Mungu ili litimie juu ya kile ambacho unapitia, lazima uyaruhusu mapenzi ya Mungu yachukue nafasi. Sema amen.
Bila kuruhusu mapenzi ya Mungu juu ya kile unapitia, kusudi la Mungu haliwezi kutimia. Ili kusudi la Mungu litimie juu ya Kristo, ili kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yetu, ni lazima Yesu Kristo ayaruhusu mapenzi ya Mungu ndiyo yachukue nafasi kwenye maisha yake, na sio kile ambacho anakiwaza wala sio kile ambacho anakifikiria. Alilazimika kuyaruhusu mapenzi ya Mungu yachukue nafasi na si kile anawaza. Sema amen. Kwa hiyo lazima wewe ujifunze mapenzi ya Mungu kuchukua nafasi kwenye maisha yako na sio kile unakifikiria na sio kile unakiwaza. Sema amina. Sema tena amina. Andika hii, mapenzi ya Mungu yanaporuhusiwa kwenye maisha yetu hutimiza lile kusudi la Mungu ndani yetu. Mapenzi ya Mungu yanaporuhusiwa kwenye maisha yetu, lile kusudi la Mungu ndani yetu lazima litimie. Kwa nini? Kwa sababu tumeyaruhusu mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo haijalishi unapita kwenye vita gani, haijalishi unapita kwenye jaribu gani, haijalishi watu wanasema nini juu ya maisha yako, we maombi unayotakiwa kuomba, Roho Mtakatifu yaruhusu mapenzi yako. Ni kweli napita kwenye vita ya ndoa, ni kweli napita kwenye vita ya biashara, ni kweli napita kwenye vita ya huduma, ni kweli napigwa vita kwenye uchumi, ni kweli napigwa vita kwenye maeneo fulani. Kinachohitajika kwenye maisha yako, uyaruhusu mapenzi ya Mungu yachukue nafasi kwenye kile ambacho unapitia na sio akili yako binafsi. Sema amen. Kwa sababu akili yako unaweza ukawaza ukafika mwisho. Kuna watu wanapita mahali pagumu sana. Kuna mtu hata akitoka kanisani leo haelewi anaenda kula nini, haelewi kesho ataishije, haelewi wiki inayokuja ataishije. Amewaza, amefika mwisho. Wakati mwingine kunahitajika mchango kanisani, hana cha kutoa. Sio kwamba hapendi kutoa, anatamani kutoa kabisa, lakini maisha yake hayaeleweki. Kwa hiyo anapita mahali pagumu, amewaza, amefika mwisho. Ninasema na wewe unayewaza ikafika mahali umefika mwisho. Ninasema na wewe ambaye unapigana vita ikafika mahali umefika mwisho. Ninasema na wewe ambaye hauoni kesho yako, haujui kesho utaishije, haujui biashara itaendaje, haujui watoto watakula nini, haujui yule mama anayeumwa maisha anayopitia yatakuwaje. Umefikiria ikafika mwisho. Ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie juu ya kile ambacho unapitia. Sema amen. Kuna mahali ambapo unaweza ukawaza sana pasilete matokeo ama mabadiliko, na kuna baadhi ya maombi unaweza ukaomba sana, hata wakati mwingine ukajaribu kuwashirikisha watumishi wa Mungu, lakini bado unaona unapita mahali pagumu sana. Ruhusu mapenzi ya Mungu kutimia juu ya kile unapitia, na sio akili yako iumie, na sio mawazo yako yajae kwenye ufahamu. Wewe yaruhusu mapenzi ya Mungu. Hata kama mimi kile nilichokuwa ninapitia wakati ule, kama sikuruhusu mapenzi ya Mungu kutimia, nikawa nawaza tu, nikawa nafikiria tu, inafika mahali unaweza ukachoka, inafika mahali unaweza ukafanya maamuzi ambayo hayafai. Kwa nini? Kwa sababu tumeruhusu mawazo, tumeruhusu kujiumiza. Kwa hiyo juu ya kile unapitia, usiruhusu kuumiza kichwa chako sana, usiruhusu kuumiza ufahamu wako sana. Wewe una Yesu Kristo yuko ndani ya maisha yako. Wewe mwambie Yesu, hichi ninapitia, mapenzi yako yakatimie na sio akili yangu iumie. Sema amen. Kwa elimu ulionayo hautavuka, kwa pesa ulionayo hautaweza kufika mahali. Kwa hiyo unapoyaruhusu mapenzi ya Mungu kutimia, maana yake umeruhusu Mungu achukue nafasi kwenye kile ambacho unakipitia. Sema amen. Mwambie mwenzako, ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie, usiumize kichwa. Andika hii.
Ruhusu mapenzi ya Mungu kutimia kwenye maisha yako, haijalishi unapitia kwenye kipindi gani. Ninajua kila mtu ana kipindi. Unajua kila mtu anapita kwenye eneo lake. Huyo wakati anapita kwenye eneo la ndoa, huyo anapita kwenye eneo la uchumi, huyo anapita kwenye eneo la biashara, huyo anapita kwenye eneo la afya, huyo anapita kwenye eneo la huduma, huyo anapita kwenye eneo fulani. Kwa hiyo kila mtu anapita kwenye eneo lake. Sema amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Yawezekana unapita kwenye vita fulani, andika hii. Yawezekana unapita kwenye vita fulani, umeomba sana na bila kuona mabadiliko yoyote. Kuna vita ambayo unapitia na umeomba sana, lakini hauoni mabadiliko. Unaona kama Mungu amenyamaza. Unajua kuna wakati Biblia inaposema kila jambo lina majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi. Anauendea msalaba, haikuwa rahisi. Yesu alipokuwa anauendea msalaba haikuwa rahisi. Kwa nini haikuwa rahisi? Kwa sababu ni majira yake yalifika, na ni lazima atimize kusudi lililomleta. Alipokuwa anauendea msalaba haikuwa jambo rahisi. Kwa nini haikuwa jambo rahisi? Kwa sababu majira yake yalikuwa yamefika, majira. Kwa hiyo hata kama angesema ninataka niombe maombi ya vita juu ya hichi napitia, Mungu angenyamaza tu hivi. Wangapi wanaombaga maombi lakini hawasikii hata ndoto? Yani hawasikii. Kitabu cha Mathayo 26:34, lakini tutaenda pale mpaka 42. Mathayo, Biblia inasemaje? Mama wewe unaitwa mama nani? Wewe. Na wewe unafanya biashara gani?
Biashara zote zimekufa, sifanyi biashara yoyote sasa hivi.
Wewe lazima upone kwa sababu ni mkweli.
Amina.
Biashara zako zote zimekufa.
Ndio.
Kwa huko tu nyumbani.
Ndio.
Edison ndo mtoto wako wa kwanza?
Ndio.
Ulikuwa na watoto wangapi?
Ndio huyo huyo naye.
Huyo mmoja tu.
Eh.
Haya. Kwa nini sasa umemzaa mmoja tu? Yaani kama kamboni kajicho. Mzee yuko wapi?
Yuko Moshi, tumeshaachana.
Naomba nikuulize.
Ndio.
Naona unakimbia. Mimi binafsi. Wago unaotaka ndoto unakimbizwa usiku. Unapataga ndoto za kukimbia?
Hapana, huwa sikumbuki ninachoota.
Haukumbuki unachoota?
Ndio.
Nisikize basi. Naona unakimbia, ila unakimbia kwa spidi sana. Spidi sana. Inamaanisha shetani amekukimbiza kwenye maeneo mengi kwenye maisha. Maeneo mengi kwenye maisha umekimbizwa. Umekimbizwa kwenye ndoa, umekimbizwa kwenye biashara, umekimbizwa kwenye uchumi. Yaani kifupi, sioni ukifanikiwa.
Ni kweli kabisa.
Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili, naona roho ya nini?
Ya chuki.
Maana yake naposema naona roho ya chuki, kuna watu ambao wanakuchukia au kuna mtu atakuchukia haujawahi kumkosea, ila naona roho ya chuki, kuchukiwa bila sababu. Naona roho ya chuki, kuchukiwa bila sababu.
Hali ya kuchukiwa, eh?
Ndio. Ndio mtumishi.
Nasema naona roho ya chuki, au kwa lugha nzuri umetupiwa roho ya kukataliwa.
Kweli kabisa.
Na kwa sababu umetupiwa roho ya kukataliwa, biashara zitakukataa. Au nikwambie kitu kizuri kwa lugha nzuri, wewe
Ndio. Ndio.
jinsi ulivyo sasa hivi, wewe hauna biashara, wewe hauna kitu cha kufanya, wewe ukachukuliwa tu na mtu akakuweka kwenye biashara yake, inakufa.
Ndio.
Yaani kuna roho ya mauti inatembea na wewe. Na kufanyaje?
Kusononeka.
Na kusononeka.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi Kiasi cha nini?
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Kiasi cha nini?
Kufa.
Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha nini?
Cha kufa.
Maana yake nini? Maiki hauna? Haifanyi. Sema.
Baba yangu.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana pavyo wewe.
Ikiwezekana
Endelea.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Akawajia wanafunzi, Akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja?
Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha Kesheni, muombe msije
Kesheni, muombe msije mkaingia wapi?
Majaribuni.
Majaribuni.
Roho i radhi, lakini Mara ya pili
Roho i radhi. Akaenda tena mbele mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki Kuna mahali unaweza ukapita kwenye jaribu ukamwambia Mungu, ikiwezekana ondoa tu hili jaribu sasa, nimechoka.
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Ondoa tu hii tatizo sasa, nimechoka. Na yeye Yesu ilifika mahali akachoka. Haya maombi anayoyaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini Mungu akanyamaza. Endelea.
Nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
Nisipokunywa, Umeona? Nisipokunywa hichi, nisipokunywa hichi kikombe, ama ili tatizo ikishindikana kuondoka, ili tatizo likishindikana, mimi nisilipitie ili jaribu, ikiwa haishindikani ili jaribu kuondoka, ama mimi nisipite kwenye hili jaribu, ikiwa haiwezekani kabisa, basi mapenzi yako yatimie.
Itimizwe.
Sijui kwa nini uliliruhusu nipitie hili jaribu, sijui ulikuwa unataka nini ulikuwa unanifundisha nini, ama sijui ulikuwa unatamani nini kitokee kwenye maisha yangu, lakini kama ili jaribu haiwezekani mimi kulikwepa, kama ili jaribu haitawezekana mimi nisilipitie, basi mapenzi yako kwenye hili yatimie. Sema amen.
Amina.
Jifunze kuruhusu mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Haijalishi unapita kwenye wakati gani. Sio kila unachokipitia wewe unaingia tu kwenye maombi, Mungu sitaki kupitia hili, Mungu sitaki kupitia hili. Wakati mwingine Mungu anaruhusu upite kwenye hilo eneo. Baada ya kuvuka kwenye hilo jaribu, mbele kuna heshima, mbele kuna utukufu, mbele kuna kuinuliwa. Sema amen.
Amina.
Sema amen tena.
Amen.
Andika hii, itakusaidia. Badilisha aina ya maombi unayoomba pindi unapokutana na mambo magumu kwenye maisha yako. Badilisha aina ya maombi unayoomba pindi unapokutana na mambo magumu kwenye maisha yako. Badala ya kupigana vita, ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie. Arudia. Badilisha aina ya maombi unayoomba pindi unapopita ama unapokutana na mambo magumu kwenye maisha yako. Badala ya kupigana vita, ruhusu mapenzi ya Mungu kutimia. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Luka 22:42. Soma. Luka 42:22 inasemaje?
Luka 42:22 nasemaje? Hujafika? Luka 42:22.
Luka 22:42.
Luka 22. Hamna.
Ipo.
42 ipo.
Akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki,
Akisema, Baba yangu, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki.
Walakini
ikiwa ni mapenzi yako. Yesu anamwambia Mungu, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee hichi kikombe. Kwa hiyo kuna mambo tunayapitia ni mapenzi ya Mungu sisi tupite hapo. Kuna vita tunapitia ni mapenzi ya Mungu sisi tupite. Maana yake tunatengenezwa ama tunanolewa ama tunaimarishwa, ama kupitia hilo jaribu imani zetu zinatengenezwa. Kwa hiyo kuna mapenzi ya Mungu yawe kupita kwenye kile ambacho unapitia. Kwa hiyo kama ni mapenzi ya Mungu kupita kwenye kile ambacho unapitia, wacha mapenzi ya Mungu yakatimie juu ya kile ambacho unapitia, ili uweze kuona neema na mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Hebu soma tena vizuri.
Akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu,
Akisema hivi, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, niondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu, Bali yako yatendeke.
bali yako yatendeke.
Angalia, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee, lakini si mapenzi yangu. Hakuna mtu anapenda kupita kwenye jaribu. Kuna wakati mwingine Mungu anapotaka kukuinua kwenye eneo la uchumi ama kwenye eneo la maisha, anaruhusu upite kwenye vita fulani, na ile vita sio ya kuangamiza maisha yako, ni vita kwa ajili ya kukupeleka kwenye kiwango kingine. Inamaanisha kuna mahali unaimarishwa ama unatengenezwa ama unanolewa kwenye maeneo fulani. Kwa hiyo sio kila mahali unapitia wewe unamwambia Mungu niondolee hili jaribu, niondolee hii vita, niondolee sijui nini. Unaingia wakati mwingine kwenye maombi ya vita. Kuna eneo unaweza ukapita wewe ukamwambia Mungu, Mungu, kwenye hili mapenzi yako yatimie, kwenye hili eneo mapenzi yako yatimie. Yesu aliomba maombi mazuri, Baba, ikiwa haiwezekani kuniondolea kikombe hichi, sio kama nitakavyo mimi, mapenzi yako yatimie. Kama haiwezekani mapenzi yako yatimie, yaani maana yake mimi niko tayari kupita kwenye hichi ninachopitia. Mimi niko tayari, we nitengeneze tu. Mimi niko tayari, we nifinyange. Mimi niko tayari, we niimarishe. Mimi nipo tayari. Sema amen.
Amen.
Hebu soma Yohana 6:38 alafu tuombe.
Yohana 6:38.
Yeah.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, Yes.
ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Ndio maana kile alichokuwa anapitia alijua sikuja duniani ili nifanye mapenzi yangu, bali ya kwake yatimie. Ndio maana Yesu hata alipokutana na lile jaribu aliyaruhusu mapenzi ya Mungu yatimie, kwa sababu anajua kilichonileta hapa duniani nisiyatende mapenzi yangu, bali ya kwake yakatimie. Ndio maana unaona alipita kwenye mambo magumu, lakini aliruhusu mapenzi ya Mungu kutimia, hatimaye kufika msalabani na hatimaye kupitia yeye kila mmoja maisha yake yamebadilika. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukapitia ukaomba maombi ambayo hayawezi kuleta mabadiliko, na kuna vitu unaweza ukapitia ukaomba maombi yatakayoweza kuleta nini? Mabadiliko. Sema amen. Nikufananishe. Hebu sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa nguvu zako na kwa uweza wako na kwa mamlaka yako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa nguvu zako na kwa uweza wako na kwa mamlaka yako.
Nipe neema, nipe neema, nipe neema itakayonisaidia niweze kutimiza, niweze kutimiza yaliyo mapenzi yako.
Nipe neema, nipe neema, nipe neema itakayonisaidia niweze kutimiza, niweze kutimiza yaliyo mapenzi Ni wakati gani?
Wakati gani? Haijalishi ninapita kwenye kipindi gani.
Haijalishi ninapita kipindi gani.
Roho Mtakatifu, nipe neema, nipe neema ya kuyatimiza mapenzi yako kwenye kile ninapitia, kwenye kile ninapitia, mapenzi ya Mungu yatimizwe kulingana na kile ambacho Ninapitia kwenye maisha yangu.
Roho Mtakatifu, nipe neema, nipe neema ya kuyatimiza mapenzi yako kwenye kile ninapitia, kwenye kile napitia, mapenzi ya Mungu kulingana na kile Ninapitia kwenye maisha yangu.
Ninajua kabisa nipo kwenye vita, nipo kwenye wakati mgumu, nipo kwenye mazingira magumu.
Ninajua kabisa niko kwenye vita, nipo kwenye wakati mgumu, nipo kwenye mazingira magumu.
Roho Mtakatifu, mapenzi yako juu ya kile napitia yaende kutimia, yaende kutimia.
Roho Mtakatifu, mapenzi yako juu ya kile napitia yaende kutimia, yaende kutimia.
Sio mapenzi yangu, sio mapenzi ya watu, sio mapenzi ya wanadamu, ni mapenzi yako yakatimie, Kama Yesu ambavyo alikuwa akiuendea, alikuwa akielekea pale msalabani, aliomba mapenzi yako yaweze kutimia.
Sio mapenzi yangu, sio mapenzi ya watu, sio mapenzi ya wanadamu, ni mapenzi yako yakatimie. Kama Yesu ambavyo alikuwa akiuendea, alikuwa akielekea pale msalabani, aliomba mapenzi yako yaweze kutimia.
Alisema ikiwezekana, ikiwa haiwezekani, kikombe hichi kuniepuka, mapenzi yako yakatimie.
Alisema ikiwezekana, ikiwa haiwezekani, kikombe hiki kuniepuka, mapenzi yako yakatimie.
Eh, Bwana Yesu, Nataka sauti.
Eh, Bwana Yesu.
Eh, Bwana Yesu, nipita kwenye mazingira gani?
Eh, Bwana Yesu, ninapita Mazingira gani?
Haijalishi watu wamesema nini juu ya maisha yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya huduma yangu, mapenzi yako yakatimie kwenye lile ambalo ninalipitia leo.
Haijalishi watu wamesema nini juu ya maisha yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya kazi yangu, juu ya juu ya huduma yangu, mapenzi yako yakatimie kwenye lile ambalo ninalipitia leo.
Eh, Bwana Yesu, naomba unirehemu na kunisamehe juu ya mahali ambapo napita.
Eh, Bwana Yesu, naomba unirehemu na kunisamehe juu ya mahali ambapo napita.
Inawezekana nimenung'unika, inawezekana nimesema mabaya, inawezekana nimekulaumu bila kujua ni nini unataka kukifanya kwenye maisha yangu.
Inawezekana nimenung'unika. Inawezekana nimesema mabaya. Inawezekana nimekulaumu bila kujua ni nini unataka kukifanya maisha yangu.
Eh, Bwana Yesu, rehema zako zinifunike mchana wa leo, Rehema zako zinifunike mchana wa leo.
Eh, Bwana Yesu, rehema zako zinifunike mchana wa leo. Rehema zako zinifunike mchana wa leo.
Yaliyo mapenzi yako, yaliyo mapenzi yako juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu, yakatimie.
Yaliyo mapenzi yako, yaliyo mapenzi yako juu ya maisha yangu, juu ya kazi juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu, yakatimie.
Ikiwa ni mapenzi ya wanadamu, mimi nipite kwenye eneo ninalopitia.
Ikiwa ni mapenzi ya wanadamu, mimi nipite kwenye eneo ninalopitia.
Ikiwa ni mapenzi ya watu, mimi nipitie kwenye kile ambacho ninapitia Kwa jina la Yesu.
Ikiwa ni mapenzi ya watu, mimi nipitie kwenye kile ambacho ninapitia. Kwa jina la Yesu.
Mapenzi ya watu hayatachukua nafasi yako, yaende kutimia kwenye kile ambacho umekusudia mimi nipitie.
Mapenzi ya watu
Eh, Bwana Yesu, ikiwa ni adui amekusudia nipitie hii vita, nipitie ile jaribu, nipite kwenye ile eneo kwa jina la Yesu, adui hawezi kufanikiwa. Ikiwa ni mapenzi yako mimi nipite kwenye kile ambacho ninakipitia leo, basi mapenzi yako
Kwenye kile ambacho ninakipitia leo, basi mapenzi yako yakatimie.
yakatimie. Eh, Bwana Yesu, ni kweli kabisa, ninapita kwenye wakati mgumu, wakati mwingine, wakati huo mgumu siwezi kuuelezea.
Eh, Bwana Yesu, ni kweli kabisa, ninapita kwenye wakati mgumu, wakati mwingine, wakati huo mgumu Siwezi kuuelezea.
Ikiwa ni wewe umeruhusu nipitie, basi mapenzi yako yakatimie.
Ikiwa ni wewe umeruhusu nipitie, basi mapenzi yako Yakatimie.
Ikiwa ni adui, ikiwa ni watu wamekusudia mimi nipite kwenye jaribu ninalolipitia leo, waliokusudia wasifanikiwe.
Ikiwa ni adui, ikiwa ni watu wamekusudia mimi nipite kwenye jaribu ninalolipitia leo, waliokusudia Wasifanikiwe.
Ikiwa ni wewe umekusudia mimi nipite, ninaomba neema yako ya kunisaidia niweze kupita nikiwa salama, niweze kuvuka nikiwa salama.
Ikiwa ni wewe umekusudia mimi nipite, naomba neema yako ya kunisaidia niweze kupita nikiwa salama, niweze kuvuka Nikiwa salama.
Hata Yesu uliporuhusu apitie kile alipitia, alipitia na akavuka akiwa salama.
Hata Yesu uliporuhusu apitie kile alipitia, alipitia na akavuka Akiwa salama.
Eh, Bwana Yesu, ninaomba neema yako ya kunisaidia kupita na kuvuka kwenye kile ambacho ninapitia, kwa sababu ni kusudi lako na mapenzi yako nipite kwenye hilo eneo.
Eh, Bwana Yesu, naomba neema yako ya kunisaidia kupita na kuvuka kwenye kile ambacho ninapitia, kwa sababu ni kusudi lako na mapenzi yako Nipite kwenye hilo eneo.
Naomba neema yako ya kunisaidia.
Naomba neema yako Ya kunisaidia.
Kanisa sema, eh, Bwana Yesu, ninakushukuru
Eh, Bwana Yesu, ninakushukuru
kwa kile ambacho umekukusudia kwenye maisha yangu, na mapenzi ya Mungu
kwa kile ambacho umekusudia kwenye maisha yangu, na mapenzi ya Mungu
Juu ya kile ninapitia, yakatimie kwa ajili ya utukufu wako.
Juu ya kile ninapitia, yakatimie Kwa ajili ya utukufu wako.
Ikiwa ni wanadamu ama ni adui ananipitisha, hawezi kufanikiwa.
Ikiwa ni wanadamu ama ni adui ananipitisha, Hawezi kufanikiwa.
Ikiwa ni wewe unanipitisha kwa kunifundisha, kwa kunitengeneza, baada ya kupita, mbele yangu kuna kuheshimiwa, mbele yangu kuna kuinuliwa.
Ikiwa ni wewe unanipitisha kwa kunifundisha, kwa kunitengeneza, baada ya kupita, mbele yangu kuna kuheshimiwa, Mbele yangu kuna kuinuliwa.
Ikiwa ni wewe umekusudia nipite, basi mapenzi yako yakatimie na utukufu wako ukaonekane Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ikiwa ni wewe umekusudia nipite, basi mapenzi yako yakatimie na utukufu wako ukaonekane. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Amen.